Kuna baadhi ya watu wakitubeza, tulifika katika ardhi hii tuweza kupiga stori na mama mwenye mji huu ambaye leo hii anamtoa mwanaye, lakini pia tulipiga stori na baadhi ya vijana ambao tuliwakuta katika eneo hili. Hata hivi pia leo tutajaribu pia kutumia jitihada zetu mbalimbali tuweze kuzungumza na mama yetu ambaye kipindi hiko tunaingia katika tanzania ya masuala ya habari, tuweza kuzungumza naye mengi sana katika ardhi hii, lakini pia naweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine bado pia aamini kama kweli vijana wake na bado tunaendelea kupambana na swala hili. Sasa bwana, karibu sana, nataka utuambie sisi ndugu zako tumefika ni namna gani sasa unaweza ukatuambia hapa labda kuna wali, kuna chakula gani? Kwa sababu unapojua director wetu ni mtu ambaye swala lake la kula ni swala la kwanza kabisa katika kitu chochote kile.
Kiukweli chakula kipo, kama mnavyoona kule majungu yapo. Kwa hiyo kalamu ipo, na tulianza toka jana Jumamosi. Nilikuja huku zene nikaondoka alfajiri kwa ajili ya kuandaa na mambo ya kule wakina Mkali. Baadaye tukarudi yote kwa pamoja. Kwa hiyo kila kitu, everything is under control katika jambo hili. Kwa hiyo wageni waalikwa na sisi kama Sanga Media katika shughuli ya dada yetu, hakuna jambo lolote litaenda vibaya na hakuna mtu ambaye ataondoka hapa atanungunika kusema labda ajala ama kusema nini. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa kabisa.
Okay, lakini licha ya sisi kufika wakazi wa maeneo ya Kinyamwezi ambao pia wamejitokeza kwa wingi sana kufika kwenye ardhi hii, kuna kipi cha kwenda kuambia sasa watu ambao wamekukimbilia katika tukio lenu?
Hii inakuwa upendo. Siku zote katika maisha tunashauriwa sana kuwekeza upendo. Unajua pesa ni vitu vya mapito, lakini utapowekeza utu kwa mtu na yeye mwisho wa siku hata kama hajakuchangia chochote, uwepo wake ni mchango mkubwa sana kutokana na kazi zake. Kaacha kazi zake, anaacha kuingiza pesa katika ofisi yake, anakuja kwenye jambo lako wewe ambalo yeye atachangia hela, yani atatoa nauli, atanunua sare, afu yeye hataingiza chochote. Yani ni kuja kukusupport wewe, ule ni tuleta rasilimali watu. Yani kuna muda tunahitaji rasilimali watu kwa wingi kuliko rasilimali fedha, kwa sababu watu ndio kila kitu. Ukiwawekeza katika maisha yako, ndio maana kama unavyoona shangazi shughuli Mama Adamu amekuwa mtu wa watu sana. Shangazi yangu amekuwa mtu wa watu sana. Unakuta pale akifanya biashara zake, unakuta kuna wengine hawaendi kununua ile biashara, wanakuja pale wanafurahi kusikiliza zile stori zake. Kwa vile watu nao wanavutiwa na mtu, na pia ni mtu kucheka na watu, na pia hana mambo ya kuweka vinyongo, na ndio maana leo hii wamemkimbilia katika shughuli ya mtoto wao.
Mkali ameweza kuzungumza machache sana ambayo yapo katika maeneo haya, lakini sisi kubwa zaidi ni kufika katika ardhi hii. Hapa sasa naenda kufanya jitihada kwenda kumtafuta mama Shughuli ili tuweze kuzungumza naye. Kwa nini nataka kuzungumza na mama Shughuli ambaye ni maarufu sana kwa Mama Mo katika maeneo haya? Huyu ni miongoni mwa wazazi wetu ambao alitupokea kwa mikono miwili kipindi hiko. Media hii ndio inaanza na takriban kama wiki moja tulifika katika ardhi hii na tuweza kufanya vipindi vyetu vya michezo. Kipindi hiko bado vipindi vyetu kwa vya michezo tu na si vipindi vinginevyo. Hivyo nataka sasa tufanye jitihada kumtafuta Mama Mo tuweze kuzungumza naye pia tuambie namna alivyoona umati umekuwa ni mkubwa sana watu, lakini pia wana Kinyamwezi wameweza kumkimbilia katika eneo lake hili. Nini unatakiwa kufanya ni kuendelea.